Baadhi ya karakana ambazo tayari serikali imeleta vifaa vingi. Ni kwa hakika nikiangalia idadi ya wanafunzi wanaotakiwa kuwa hapa, bado tuna kazi kubwa ya kuleta hamasa sisi kama vijana kuhakikisha vijana wanakitumia chuo hiki ipasavyo. Ndugu zangu, mpaka sasa mwalimu ameniambia hapa tuna wanafunzi 92. Lakini uwezo wa chuo hiki kinao uwezo wa kuchukua wanafunzi wa boarding 240, lakini wanafunzi wa kwenda na kurudi inaweza ikachukua wanafunzi zaidi ya 360. Kwa hiyo idadi bado hatujaitimiza. Na kazi kubwa waliopewa wenzetu hawa kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana ni kuunganisha vijana wasomi kwenye vyuo na chama chao. Kwa hiyo mna kazi nzuri, na mimi nimeona jitihada zenu nyinyi kama Seneti mkoa. Mmeendelea kufikia vyuo mbalimbali. Vyuo na vyuo vikuu mbalimbali tumewaona mkifanya. Ninawaona kwenye vyuo vyetu vya mkoa wa Mbeya karibu kila mahala mmepita. Hii ndio kazi ya vijana inayotakiwa kuwa. Sasa tunatamani vijana, chombo muhimu sana ndani ya chama chetu, lakini pia Senate ambao mko chini ya Umoja wa Vijana ni chombo muhimu sana ndani ya chama chetu. Sisi ni lazima tuwe mfano, tusiwe vijana, tujitofautishe. Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuwe watu wa kutafuta majawabu ya matatizo yetu, si ndio? Tuko tayari kuwa majawabu ya matatizo ya vijana wenzetu? Ndio. Tusiwe watu wa kulalamika, ila tuchukue hatua sisi kama vijana kwa kutafuta fursa za vijana. Senate hapa kutuanzishia tawi hapa Mbarali ni heshima kubwa kwetu, na tunawashukuru sana. Na mimi naamini hata mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana amefurahia sana jambo hilo. Na tunatamani tawi mtakaloenda kulianzisha hapa liwe tawi la mfano ambalo litakuwa kimbilio. Tawi la VETA Mbarali la Senate liwe tawi la mfano, liwe tawi ambalo vijana wa Mbarali litakuwa kimbilio lao, liwe tawi ambalo vijana wote huko nje wanaosaka fursa za kuja kupata ujuzi hapa iwe kimbilio lao ninyi. Liwe tawi ambalo mtashirikiana vizuri na serikali yenu ya wilaya kutafuta fursa za vijana ili wanachuo wote watakaomaliza hapa wapate fursa kwenye serikali yao. Na ndugu zangu, nimeona katika risala hapa mama yangu amesema mpaka sasa wameshatoa wanafunzi 350, zaidi ya 350. Je, tunawafuatilia hawa vijana? Kama walisoma hapa mambo ya hair dressing na mambo ya saluni, je, wamepata watu wa kuwadhamini na kufungua hizo saluni? Wamepata mitaji? Je, vijana hawa wakitoka hapa wamesoma mambo ya ujenzi, wanapata kazi za ujenzi? Au wanarudi tena mtaani hata ile dhana na mambo ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anakusudia kutoka kwenye chuo hiki hayatimii? Manake tunataka tumtoe mtu mtaani, akija hapa apate fursa ya kujiongezea ujuzi, akitoka hapa atokane na lile wimbi la kukosa ajira, aende akaweze kufanya kazi za kiujuzi ili aweze kupata kipato ya kuendeshea maisha. Chuo hiki kimewekwa vifaa vya kisasa. Ni jukumu lenu ninyi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao serikali yetu iko madarakani kwenda kuweka chachu kwa vijana. Tuweke utaratibu mzuri ambao tutawasaidia vijana wetu huko. Tukawachukue wadada ambao wanakaa wanafanya shughuli ambazo sio nzuri, waje wasome mambo ya saluni hapa, tuwatafutie wadhamini wapate saluni, wafungue wawarembe watu hapa. Tunatamani tukawatoe vijana wa Mbarali ambao wako huko vijijini kwetu huko, ambao labda hawana shughuli yoyote, sasa wameingia kwenye uraibu wa madawa, mapombe na vitu kama hivyo.
Tuje tuwaweke hapa, na wakitoka tunaendelea kuandaa utaratibu wa kuangalia fursa zilizopo kwa wadau mbalimbali na serikali. Mbarali tuna wadau wengi sana, tunao wadau wengi. Ninaomba tushikamane. Seneti iwe ya mfano. Tunataka siku nyingine tukikutana hapa kwenye tawi hili tuseme mbunge hapa ameshasomesha wanafunzi 150 au 200. Tunataka tukikutana hapa seneti hii iseme tulitafuta fursa kwa wawekezaji wa Mbarali, tumesomesha vijana 500 kutoka hapa Mbarali. Tukitoka hapa tawi hili tukija kwenye vikao muwe na takwimu na tuseme kwamba vijana waliomaliza hapa VETA Mbarali tumewaunganisha na ofisi ya mkurugenzi wetu wa wilaya na wakandarasi. Sasa wakija shughuli za ujenzi wa vituo vya afya, madarasa, tunataka vijana watakaomaliza hapa, waliomaliza hapa ndio wafanye kazi hizo. Na haya ndugu zangu yanawezekana. Twendeni tushirikiane, tukwamue vijana wenzetu. Twendeni tukatafute fursa kwa ajili ya vijana.